Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kikubwa ambacho washambuliaji wa kibongo wanapaswa wajifunze, licha ya ukongwe wake katika soka Mrwanda, Meddie Kagere ameonyesha kiwango cha hali ya juu cha kulisakata kabumbu ndani ya kikosi cha Simba kiasi cha kumfanya awe mchezaji tegemeo ndani ya kikosi hicho. Kagere amejiunga na Simba msimu uliopita akitokea Gor Mahia ya Kenya. Katika msimu wake wa kwanza wa kucheza ligi kuu bara mwaka 2018-2019 alifanikiwa kutoa tuzo ya ufungaji bora akifunga mabao 23 huku akiwapiku wazawa Salim Aye aliyemaliza akiwa na mabao 18. Mshambuliaji huyo wa kimataifa anaonyesha kuwa na uchu zaidi wa kufumania nyavu bila kujali ukongwe wake kutokana na uwezo anaouonyesha uwanjani. Wakati anatua Simba, asilimia kubwa ya wadau wa soka walikuwa wakimbeza kutokana na ukongwe wake, lakini ameweza kuwadhihirishia ubora wake kwa vitendo na kuwaacha wamefunga midomo wale waliotarajiwa kufanya maajabu kwa maana ya vijana. Makala haya yamelenga kuwakumbusha washambuliaji wa kibongo kuona kama wanajifunza hiki ambacho kinachofanywa na Kagere ambaye ameonyesha kutochuja kutokana na yale yanayofanya kwenye ligi, ambapo hadi sasa amefanikiwa kufunga mabao 6 katika mechi 4 alizocheza. Hivyo anaonyesha wazi kuhitaji kuendeleza rekodi yake ya kuwa mfungaji bora msimu huu. Ukiangalia wachezaji wanaomfuatia kwa kufumania nyavu hadi sasa ni Miraji Athmani wa Simba, Lucas Kikoti wa Namungo na Ditram Nchimbi wa Polisi Tanzania ambao wana mabao 3 kila mmoja. Ingawa ligi bado mbichi, swali la kujiuliza ni hili: wafungaji wazawa wanasoma hiki kinachotokea au bado wamelala? Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na kweli mawingu tumeshaanza kuyaona. Je, wanasubiria hadi kukuche ndio wakumbuke shuka? Lengo la kusajili wachezaji wengi wa kimataifa katika timu za ligi kuu ni kutoa hamasa kwa wachezaji wazawa kuweza kujituma kulingana na viwango watakavyovionyesha wenzao wageni, lakini hilo huku kwetu hatulioni, na badala yake wanaachwa wageni waendelee kutawala, japo si vibaya. Mwisho wa siku timu ya taifa inakosa washambuliaji bora, hivyo kusababisha kila kukicha kulia kutofanya vizuri. Gazeti letu ambalo linazalishwa na Global Publishers linazungumzia Champion Jumatano linakuchambulia vitu ambavyo washambuliaji wa kibongo wanatakiwa kuvifanya ili waweze kuwa bora kwa kulinda viwango vyao. Kitu cha kwanza, kuacha starehe. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakiripotiwa kupenda starehe kupita kiasi, jambo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa kushusha viwango vyao, na badala yake hujikuta wakipotea baada ya muda mchache, jambo ambalo wanatakiwa kuliepuka ili kuendelea kulinda vipaji vyao. Kukatishwa tamaa. Kuna baadhi ya wachezaji wanajikuta wanashuka viwango vyao kutokana na kukatishwa tamaa, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linachangia baadhi ya wachezaji kujikuta wanaachana na mpira ama wanashindwa kufanya vyema kutokana na maneno ya mashabiki, swala ambalo linatakiwa kuachwa kwa malengo ya maendeleo ya soka. Mfano mzuri ambao unaweza kuutumia hapa ni kipa Juma Kaseja ambaye aliondolewa katika timu ya taifa kwa muda mrefu licha ya uwezo wake kuonekana kuwa vizuri, lakini kutokana na chuki binafsi na maneno ya kukatisha tamaa alijikuta akikaa nje. Jambo la tatu, kutojitambua. Wachezaji wengi wamekuwa hawajitambui, baadhi yao wamekuwa wakilewa sifa, na baada ya kuona wanafanya vizuri wakisifiwa, baada ya muda viwango vinaondoka, kisha wanajikuta wanashindwa kusonga mbele. Asilimia kubwa ya wachezaji wamekuwa wakijituma wakiwa katika timu nyingine za ligi kuu ili waweze kupata nafasi za kujiunga na timu za Simba na Yanga, lakini wakifika hapo wanajiona wamemaliza kila kitu, hivyo kushindwa kuonyesha uwezo wao ipasavyo, na matokeo yake wanatoa nafasi kwa wageni wanaokuja ambao wanakuwa na lengo moja tu la kufanya kazi. Rekodi za Kagere alizoziweka hadi sasa pamoja na kuongoza ufungaji kwa kufunga mabao 6 katika mechi 4 alizocheza dhidi ya JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na Biashara United, ambapo katika mechi zote hizo amefanikiwa kutwaa uchezaji bora wa mwezi Agasti. Makala hii imeandaliwa na Hadija Mngwai kutoka gazeti nambari 1 la michezo nchini Tanzania. Nazungumzia Champion ambayo inawahusu washambuliaji wa kibongo wajifunze kupitia Meddie Kagere. Makala hii imesomwa na mimi Esther Msofe kutoka Global TV Online. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 172171 au 0677047704. TSL Technologies Limited, sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.